Mtaa wa mjini, mjini Machakos, tunapatana na Abdalla Ndarukaria.
Kwa majina naitwa Abdalla Ndarukaria.
Ana maumbile yanayompa nafasi kuwa katika kikundi cha wanaoishi na ulemavu, japo wazo la kujiendeleza lipo. Haketi kuwa ombaomba wala kukairi nishikilie tumbo nafa.
Mimi ndio the CEO of Hope Disability Network in Machakos County, na bado mimi niko na kampuni inaitwa Mukaria Vision Limited Company. I'm the CEO for that company. Mimi ni mkaaji wa Machakos, ndio nafanyia biashara zangu kadhaa hapa Machakos. Kampuni yangu ina deal na construction, maintenance, repair. Nafanya kila kitu cha mwanadamu kila anafaa kufanya kwa kampuni nafanya.
Tangu utotoni alipatwa na hali kama hii, na ikiwa sasa ni miaka 45 na changamoto zimekuwa chungu zima katika safari yake. Asisazwe na miongoni mwa mengine, kutengwa pamoja na kukosa hata wa kuwapenda pendo la kweli.
Katika ile challenge tulikuwa nao zaidi hapo mbeleni ilikuwa ni unyanyapaa, kukaa na watu wanatembea, ulikuwa unaonekana wewe kama si mtu katika jamii. But kwa wakati huu mimi nafurahia sana the 5% of the people wale wame understand about the disability na kuadapt about the disability wamejitokeza hata tao kujua. Mimi nawaambiaga is better me I have disability than you unayetembea, and disability is a club for all. Wale watu tayari wanapata wanatupenda, kupenda the real love it's, mi nasemaga is only 1% women. Ile kitu ingine nachangia sana kwa wasichana wetu wa kuwa na ulemavu, wanatumika sana katika psychological ya mapenzi. Msichana mlemavu akiambiwa anapendwa na mtu anayetembea miguu, anajitolea na yeye moyo wake wote, ajui kama huyo jamaa anatake advantage.
Kwa upande mwingine, anaeleza serikali kuu imekuwa ikiwatenga na ni wakati sasa wahusishwe kikamilifu kwa kila jambo katika hatua muhimu, kuanzia uongozi, maofisini na kwa mashirika.
Na wapatie opportunity ya kazi. Usione mtu amelamaa kwa dhani huyo hawezi fanya kazi. Tafadhalini wananchi, mpatie huyo mtu opportunity.
Kwa upande mwingine, Abdalla anasema kila mmoja aliye katika hali yake ajitokeze kupigania haki, na haswa wakati huu tunaelekea uchaguzi mkuu, wengi wajitokeze kuwania nyadhifa pamoja na kujituma kwa kuwekeza biashara.
In the politics affair, tunawaambia walemavu wale wako na opportunity wajitokeze kuingia katika viti za kisiasa na kuingia katika viti za kisiasa. Please parties, kuna kitu nyinyi mnaacha. Parties itakuwa complete kama hakuna disability in the system kwa party. Ukipeleka kwa registrar akiangalia, akipata kwa system hakuna members disability in your members, hiyo party inafutiliwa mbali.
Baadhi tu ya wanaojiaminia mbali na kuwa wako katika asilimia 3.5 ya Wakenya wanaokabiliwa na hali ya ulemavu. Quinton Musyoka, Undugu TV.